Anita. Ah, my baby. Unaona baby pale. Unaona kifanya hivi?
Unauzaje hizi
Tununue hizi. Za black.
Unauzaje?
Kama sisi. Kama sisi.
600.
Kama sisi.
Niwaulize watu wa Kakamega. Mimi nikisema kabla nyinyi hamujatengeneza vyeo, wacha kwanza tutafutie vijana kazi. Hiyo ni kuchochea watu? Kwani Kenya hii ilikuwa yao peke yao?
Kindiki ananitisha mimi, ananitisha mimi ati yeye Raila mpaka ajihadhari sana, ati hatua itachukuliwa, hatua itachukuliwa. Tumesema katika katiba ya Kenya sasa waziri hana mamlaka ya kuamrisha polisi. Waziri hawezi kuamrisha polisi. Polisi iko independent. Lakini bwana Kindiki, hujajua mimi ni nani. Nimeambia bwana Kindiki, wewe wakati tulikuwa tunapigania demokrasia katika taifa letu, wewe ulikuwa bado huko unanyonya matiti ya mama yako. Hii uhuru ambayo tuko naye sasa haikuwa kwa wakati ile. Kwa hivyo wewe sasa nataka wewe usalute sisi tumepigania ile uhuru ikaja. Na wakati ile tulikuwa tunamenyana na simba ambaye alikuwa ako na meno na baadaye hata alikuwa na makucha. Sasa simba tuling'oa meno, tukang'oa makucha. Ani simba kibogoyo. Sawa sawa. Kwa hivyo wewe waje kututisha mimi sisi. Wakati ile tulipokuwa tunatoka tunaenda, tulikuwa naimba namna hii: nipigwe teke sitarudi nyuma.
I have no business with those who are doing demonstrations. Actually, I don't care. On one condition, that they keep law and order. The day they would try to break the law, the day they will try to breach peace, to incite public disorder, that is the day the full weight of the Ministry of Interior will come on them.
Nataka Wakenya waelewe. Mwingine anasema, oh, Raila amekabwa, amekabwa, amekabwa na nani? Mimi siwezi kukabwa. Hakuna mimi naogopa. Tulishinda uchaguzi. Wezi wako pale.
Kuwe maji ya kama ya well wishers ambayo tukitoka maandamano tunakunywa bure. Hiyo siku kama unajua biashara yako unataka kufunga, funga biashara yako, kaa kwa nyu. Kama si gari yote ambayo itakuwa town hiyo siku ni gari ambayo inabeba wana maandamano. Ukijua gari yake ili kubeba wana maandamano ikae wapi? Hiyo ni incitement kweli? Si ni kwa advice wana biashara? Ukijua unauza mask, hiyo mask si ya kufunga, kutupea bure ya kufunika tiago. We kaa na mask yako wapi? Nyumbani.
Unaona? Vile Julius Malema alisema msilaumu mtu. Kwa sababu hao watu wakitufungia tusiende State House. Watu kama 200,000 tunasema kila mtu kuni ya mali umesimama. Government watafunga kesho wakianza kufanya usafi. Ha? Makofi ama si makofi? Tuko na strategy. Wakitufungia tu kupita hivi, tutarudi hapa sisi wote na tunaambia kila mtu toa longi mali huko, kuni ya mali umesimamia. Kesho town watu wataingia, watu 100,000 wamekunia town. Iko mtu anaingia town. Si town itawekwa fence hivi kwanza ioswe. Ha? So tuko na strategy, tuko na strategy. Afadhali watu waje kuliko tukunie town juu hakuna watu wataingia hapa town. Tayari economy itakuwa imefanya nini? Hii town ukifunga siku moja, economy ijaharibika. So mimi nasema ya kwamba watu wetu watoke na watu wetu wakuje. Mimi nasema, wanasema oh, eti tukuje na peaceful. Mtu kila siku anatusi baba yako kee, hajatairi. Huyu mtu anaita baba yako mganga, huyu mtu anaita baba yako mtu wa standawili, huyu mtu anatusi mama yako. Unaona? Mimi nakuuliza, huyu mtu sasa siku wewe nyinyi ni vijana wake. Siku mnamuendea na upole ama mnaendea na fujo? Nataka tu mujibu. Mnaendea upole ama na fujo? Ha? Ni fujo ama ni upole?
Tear gas! Polisi piga tear gas moja. Weka tear gas moja. Tafadhali weka tear gas. Wamekula pesa ya tear gas na makarao. Nyasachiel. Imagine wewe nyinyi. Ruto must go na hiyo tumbo yenu yote. Nataka tear gas, tear gas, Jaluo bila tear gas si maandamano.
Wewe mtu wa tear gas, wewe polisi, wacha kurusha tear gas kwa wananchi wewe. Wachana na tear gas wewe polisi. Wachana na tear gas kabisa wewe. Hii mkutano ni amani. Hii mkutano ni amani wewe. Wacha kuleta ufala kwa mkutano. Hii mkutano si ya kufurugu. Tunakuomba tafadhali wewe polisi.